Zilizotendeka kwenye mji huu, zilizotendeka kwenye mji huu. Ndio, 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 kila misukule iliyofichwa, kila misukule iliyofichwa inarudi sahihi, inarudi sahihi. Madhabahu na maagano yaliyotendeka mahali hapa yanarudi sahihi katika jina la Yesu. Tunavunja, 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 tunavunja. Ndio, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, mapepo achia.
Mke wangu. Mizimu, mmefanya nini mke wangu jamani? Mke wangu. Mizimu.
Pablo, Pablo, unaleta masiala kwenye kafara hili ikiwa agano umeliweka mwenyewe.
Jamani, jamani, masiala gani jamani? Wakati nimeleta muda sahihi na yule ni ndugu yangu jamani. Eh?
Tulikwambia utoe kafara linahusiana na damu yako.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa nini unatoa kafara ambalo si damu yako, tena haihusiani na wewe?
Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu kabisa wa damu jamani. Yule ni baba mmoja jamani, japo mama tofauti. Naomba pokeeni hii kafara jamani, ni ndugu yangu yule. Na mke wangu mmemfanya nini jamani?
Hakikisha unaleta damu inayohusiana na wewe. Nje na hapo, tutakuchukua wewe ili kutimiza agano letu Pablo. Timiza agano letu Pablo.
Mke wangu, mke wangu.
Washirika wenzangu, dawa ya moto ni moto. Leo maji haya ndio itakuwa kwao mwanzo na mwisho kunywa. Hata kai kanyaga tu kwenye maji haya. Sawa jamani,
Sawa mkuu.
nakwenda kupiga kafara kwenye maji haya. Mwana kijiji yoyote atakaye kanyaga hapa kunywa haya maji, mama yangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wana kijiji, kwa heri, hapa hakuna lawa. Nakwenda kufunga kila kona, kila pembe zote za dunia. Hakuna cha mtabiri wao Kigobora wala nani kugundua kama nini tumefanya hapa, kwa kitendo walichokifanya wanakijiji bila kushiriki kumzika mjukuu wangu Mwajuma.
Sawa mkuu.
Jamani, katoto ka watu kalikuwa kataratibu, hakana ubaya na mtu, eti wanakasusa. Mama yangu mimi wananiuzi hawa hapa, hapo ni mtu. Hebu papo haya maji tuweze kutoka. Natosha. Hapa habaki mtu, hapa tunaua mpaka bakteria, mpaka sisimizi, hata kaegusa tu maji haya. Mama yangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunasafirisha maji yote yatakuwa sasa kindumbwe ndumbwe. Nyosha pembe juu hilo, nyosha pembe juu, weka kichwani. Hakuna watu hapa. Puliza moto, puliza moto, kila kitu kimekwisha. Unaweza kuondoka hapa, tumemaliza kazi. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, twendeni zetu.
Una shida gani?
Dalili ya juu unaiona ilivyo. Hii mke wangu sio hali ya kawaida. Kuna kitu. Unajua, kuna ndoto ambayo nimeota. Na ile ndoto kuna watu wamekuwa napambana nao. Lakini wahenga na babu zetu walisema usiku ukiota usimhadisie mtu mpaka kunapokucha. Sasa siwezi kuhadisia mke wangu, ila tuingine tukalale. Lakini hii sio dalili nzuri mke wangu.
Mke wangu, tumebakiwa na masaa mawili tu ili kukamilisha tambiko, lakini tambiko letu limefeli, limeshindikana tambiko letu, kwa sababu Steve kumbe sio damu yangu, hatupo kwenye damu moja, ndio maana tumefeli. Sasa sijui tufanyeje, mke wangu, naomba ushauri wako. Sasa sijui kafara ikifanyika, sijui tutatolewa mimi, sijui tutatolewa wewe.
Mume wangu, siri ya mtoto aijuae mama, na ndio maana kafara limekataliwa.
Ndio.
Inawezekana Steve akawa sio mtoto halali wa baba yako.
Sasa tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa jamani?
Bwana Yesu asifiwe.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante. Pablo mwanangu, umekutwa na kitu gani? Maana kila ninapofika hapa nyumba yako siioni.
Hakuna sherehe yoyote ikafanyika hapa kijijini alafu usiwepo. Ila nashangaa kwenye msiba wa Mwajuma, kwa nini hujakuwepo? Sasa kinachonishangaza, ulisafiri ama ulikuwa tu nyumbani?
Sio mimi tu, hata shangazi pamoja na mjomba Kigobora hawakuhudhuria kabisa kwenye huo msiba. Na kinachonishangaza, nasikia hakuna hata mwanakijiji mmoja ambaye amehudhuria kwenye huo msiba.
Na kibaya zaidi, ndugu zako tangu walipokuja kukuona hapa mpaka sasa mawasiliano hakuna. Na ndio maana nikaona bora nije na mchungaji.
Mchungaji! Nishakataa kwenye nyumba yangu kuja mchungaji. Nishakataa mimi, sitaki. Ondoka.
Mama, yaani afadhali hata ulivyokuja na mchungaji humu ndani, maana maruerue humu ndani yalishanichosha kabisa. Yaani mama, ni bora kufa maskini kuliko na utajiri usiokuwa wa halali. Mchungaji, karibu tufanyie maombi humu ndani.
No. Hapana mke wangu. Umaskini ni kitu kibaya sana. Ni afadhali nife katika utajiri kuliko kurudi kwenye umaskini. Sitaki. Sitaki.
Vipi mama Kibwana alihudhuria kweli?
Mwenzangu, kuhusu swala la mama Kibwana, nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Bi Mwashamu ameenda kwa mama Kibwana kumpa taarifa ya msiba, lakini cha ajabu mama Kibwana akamfukuza Bi Mwashamu na panga. We acha tu.
Hivi haya maisha gani ambayo anaishi Bi Mwashamu pamoja na familia yake?
Unajua hakuna jambo kubwa kama jambo la msiba. Vipi kama siku moja itatokea nyumba yake ikawaka moto? Hivi unahisi mwanakijiji gani hapa atabeba ndoo ya maji na kwenda kumsaidia kuzima huo moto? Maisha ya ajabu sana ambayo anaishi Bi Mwashamu.
Unajua nini Kipini? Ndio maana kuna usemi unasema hivi, tuishi na watu vizuri, kwa sababu hatujui kesho yetu ni ipi.
Hilo ndo la muhimu.
Hivi huo utajiri ni utajiri gani uliokuwa nao? Maana tangu ulipokuwa tajiri huna ulichonisaidia chochote, baraka kusaidia watu baki. Sasa una faida gani?
Mama, yani sio kwa upande wako tu. Yani hivi ninavyokuambia, mimi nina siri nzito sana za huyu mwanaume. Yani hapa tunavyoongea, yeye ndio chanzo cha baba mkwe kufa.
Amina mwanangu, kuna jambo nataka nikwambie la muhimu sana. Kule bombani usije ukakanyaga, usinywe maji kule, usikoge kule, usifue kule, wala kunawa. Si umenielewa?
Wewe Neema bwana unanichekesha. Yaani situmie maji ya kule wakati ndio unajua hapa kijijini ndio tunategemea maji ya kule na ndio bomba letu. Hakuna bomba lingine zaidi ya lile.
Mpaka nikupe maana ya kukukataza kwenda kule. Sasa hivi sisi kule ndio tumeweka kijiko kubwa sana
Na isitoshe yeye ndo alomtoa alafu msukule. Na hapa alikuwa anapanga mtoe Steve baba. Yaani mama, mpaka sasa tunavyoongea mimi na wewe, yaani mpaka sasa niko kwenye siku zangu na chanzo ni yeye.
Unamuua babako mzazi. Tumefanya kosa sisi kukuzaa wewe. Ndio unahangaika ili kutaka utajiri. Utalanika na kuambia mwanangu. Huwezi kupata utajiri wa aina yoyote ile.
Ndugu zangu, huu sio wakati wa kulaumiana, huu sio wakati wa kugombana. Tumuite Mungu mahali hapa, tumuite Mungu. Uwe na imani mama, tutaomba hapa, tutaomba hapa. Madhabahu zilizotendeka kwenye mji huu leo, Mungu atazivunja, Mungu atazipasua kwa jina la Yesu. Uwe na imani, funika macho yako tuombe.
Mungu ndo nani? Mungu ndo nani? Sisi tunataka damu, sisi tunataka damu, hata kufa mtu hapa.
pale bombani, kuteketeza wanakijiji wote wa kijiji hiki.
Hivi nyinyi mbona mna roho mbaya sana eh? Hivi amkai mjiulize kabisa, mtafakari kwenye akili zenu. Msiba juzi wa Mwajuma hapa eh? Tumehangaika wenyewe, hakuna hata mwanakijiji mmoja aliyekuja kuzika. Leo hii mnaenda kuliokota lingine mnalipeleka huko. Haya, vipi wakija wakigundua? Si maisha yetu yatakuwa hatarini? Mnawaza nini nyinyi? Ipo siku huko tunapita hata mtaani barabarani watuvizia watupige marungu ya kichwa tuuliwe yani kabisa. Maana atatuchoka na hizi tabia za ajabu. Yeye nimegundua kitu. Wewe na mzee Kasisi mna akili ya paka. Maana paka anaenda kujisaidia kwenye ndoo ya unga au kwenye unga, alafu ajui chochote hicho huo huo unga huo. Ndio anakuja anapikiwa anakula. Ndio nyinyi mmebeba huo ujinga wenu mmeenda kuweka huko. Haya, mnatumia maji gani?
Umeamua kunitukana tena eh? Ushakuwa tena sasa hivi, ushakuwa jeuri, ushaota mapembe tena ya kunitukana mamako nilokuzaa. Sasa kwa taarifa yako, kama mimi paka na we paka mtoto.
Hatakufa mtu hapa.
Hapa hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Hapa hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mama usiogope, dada usiogope, usiogope. Inua imani yako sahihi, inua imani yako sahihi. Mungu anakwenda kutenda jambo kwenye nyumba hii, anakwenda kutenda jambo kwenye nyumba hii. Inueni imani, tunakwenda kuomba sasa. Funika macho yako, twende katika kuomba, twende kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunavunja kila madhabahu za giza, tunavunja kila nguvu za giza kwenye mji huu, roho za giza, roho za mapepo, roho za madhabahu za giza, tunaharibu, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho za mapepo, roho za majini, madhabahu zote zilizotendeka kwenye mji huu, zilizotendeka kwenye mji huu, ndio, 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 kila misukule iliyofichwa, kila misukule iliyofichwa inarudi sahihi, inarudi sahihi. Madhabahu na maagano yaliyotendeka mahali hapa yanarudi sahihi katika jina la Yesu. Tunavunja, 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 ndio, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, mapepo achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za giza, roho za giza, yale maagano uliyofungwa nayo yanakwenda kuondoka sahihi, yanakwenda kuondoka sahihi kwa jina la Yesu. Kuwa mzima, kwa jina la Yesu, kuwa mzima, kwa jina la Yesu, kuwa mzima, kwa jina la Yesu, kuwa mzima, kuwa mzima, kuwa mzima, kuwa mzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Fungua macho kwa jina la Yesu, fungua macho kwa jina la Yesu. Fungua macho kuanzia sasa, ndio mtazame kuanzia sasa. Yesu amekuponya na kuwekea alama ya msalaba. Yesu amekuponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inuka katika jina la Yesu. Yesu amekuponya, Yesu amekuponya katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, onekana mahali hapa, onekana mahali hapa kwa mzee huyu, kila dhambi alizotenda nenda ukamrehemu. Sahihi, sahihi, sahihi. Upofu aliyopigwa na kuzimu, upofu aliyopigwa na majini, sahihi, akafunguliwe, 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 akafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ona kwa jina la Yesu, ona kwa jina la Yesu, ona kwa jina la Yesu.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.